Ebane, leo njoo tujifunze tusiyoyajua, na jina langu mimi naitwa Jameson Paul. Nitakuwa nikikupa taarifa zote ambazo wewe huzifahamu, vitu ambavyo huvifahamu, basi mimi nitakuwa nikikusimulia vyote. Jina langu naitwa Jameson Paul. Leo tutamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo yake usiyoyafahamu. Basi kwa kwanza kabisa, bila kupoteza muda, John Pombe Magufuli alizaliwa mnamo mwaka 1959 mwezi wa 10 tarehe 29 katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Dr. Magufuli alifanikiwa kupata elimu yake ya awali katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1974. Kisha alijiunga na shule ya seminari Katoke iliyoko Biharamulo na Lake Sekondari ya Mwanza kwa ajili ya elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1978 na kutokea mwaka 1979 hadi 1981 alipata elimu ya kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Mkwawa huko mkoani Iringa. Lakini kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1973 kuanzia mwezi Julai hadi Disemba, Dr. Magufuli alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT akianzia katika kambi ya Makutupora iliyoko mkoani Dodoma. Kisha alipofika mwezi Januari hadi Machi mwaka 1984 alijiunga na kambi ya Mkuyuni iliyoko Arusha, na safari yake hii ya kulitumikia taifa ilikamilika katika kambi ya Mpwapwa huko mkoani Dodoma mwezi Machi Juni 1984. Akiwa kijana mkakamavu tena aliyeiva mafunzo ya kijeshi, Dr. John Pombe Magufuli alianza safari ya kujiendeleza katika elimu yake ya juu akiwa tayari diploma katika masomo ya kemia na hisabati aliyoipata katika chuo cha Mkwawa mwaka 1982. Mwaka 1985 rasmi alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam akisomea shahada ya sayansi ya elimu katika masomo ya hisabati na kemia na alihitimu mwaka 1988. Safari yake ya utafutaji rasmi ilianza mwaka 1982. Hapa alijiunga na shule ya sekondari Sengerema ambapo alifundisha masomo ya hisabati na kemia, lakini hata hivyo hakudumu katika kazi hiyo, kwani alipofika mwaka 1983 aliachana na kazi ya ufundishaji. Safari ya kulitafuta tonge iliendelea mwaka 1989 hadi mwaka 1995 ambapo Magufuli aliajiriwa kwa wakati huo kama mkemia katika kiwanda cha pamba cha Nyanza Cooperative Union Limited Mwanza, ambapo alifanya kazi kwa kutumikia kipawa chake cha sayansi ambacho alitunukiwa. Ile chachu yake ya kufanya mambo na kiu ya kujifunza vitu vipya ilichangizwa na uhitaji wa kuongeza ufanisi. Mwaka 1991 Dr. John Pombe Magufuli akiwa ni mkemia wa kiwanda cha Nyanza Cooperative Union Limited alikuwa pipa hadi nchini Uingereza ambako katika chuo kikuu cha Salford alisoma shahada ya uzamili ya sayansi hadi mwaka 1994. Ule msemo wa Mswahili wa kuwa elimu haichagui ulileta tija mwanzoni mwake, licha ya kuwa tayari ni mbunge wa jimbo la Chato, pia ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya uzamivu, ambapo mwaka 2009 alitunukiwa cheti cha kuhitimu mafunzo hayo. Na kama ulikuwa hufahamu, basi leo na kujuza tu ya kuwa elimu ya Dr. John Pombe Magufuli amefanikiwa kuandika machapisho na vitabu mbalimbali. Harakati zake za kisiasa zilianza rasmi 1995 akiwa na muda mchache tu tangu atoke masomoni nchini Uingereza. Rais Dr. John Pombe Magufuli aliingia katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ubunge katika wilaya aliyozaliwa ya Chato. Wananchi walimwamini na kumpa ridhaa ya kuwa mbunge wao, na hivyo aliyekuwa rais wakati ule Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alimchagua kuwa naibu waziri katika Wizara ya Ujenzi na mwaka 2000 aligombea tena, alipita awamu hii, aliteuliwa kuwa waziri katika Wizara ya Ujenzi. Katika uchaguzi wa mwaka 2005 kwa mara ya tatu mfululizo, Dr. John Pombe Magufuli alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chato, na mara hii alihamishwa wizara na kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi, ambapo alitumikia hadi mwaka 2008 kabla ya kuhamishwa katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambapo alitumikia hadi mwaka 2010.
Kwa mara ya nne mfululizo katika uchaguzi wa mwaka 2010 alichaguliwa tena kuwa mbunge katika wilaya ya Chato na mara hii aliteuliwa kuwa waziri wa Wizara ya Ujenzi. Ilipofika mwaka 2015 akiwa tayari amewatumikia marais wawili katika nyakati tofauti, Rais Dr. John Pombe Magufuli alitangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais nchi ya Tanzania, na alipofika tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2015 alitangaza kuwa mgombea wa nafasi ya urais sambamba na Mama Samia Suluhu Hassan kama makamu wake wa rais. Hapo kale Waswahili walisema ya kuwa chanda chema huvikwa pete. Ilipofika mwezi Oktoba mwaka 2015, asilimia 54.46 ya kura zote zilitosha kabisa kumtangaza Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ilipofika Novemba 5, 2015 aliapishwa rasmi na kukabidhiwa ofisi ya rais na akawa rais wa awamu ya tano ya Tanzania. Tangu kuchaguliwa kwake, rais amekuja na mambo mengi ambayo yameonekana kuleta faraja kwa wananchi wa Tanzania, ikiwemo lile la kuteua baraza la mawaziri lenye idadi ndogo ya mawaziri ukilinganisha na awamu kadhaa zilizopita hapo mwanzo. Rais Magufuli anasifika kwa kuchapa kazi mara zote, anazihimiza kuhusu kujituma. Mara kadhaa amekuwa akisisitiza baadhi ya sikukuu za kitaifa na kuziteua kuwa siku za usafi nchini, huku yeye mwenyewe akihusika katika kufanya usafi wa maeneo mbalimbali. Kama tutaanza kuorodhesha na kutaja mambo yote aliyofanya Dr. John Pombe Magufuli, tunaweza tusimalize. Umahiri wake, ujasiri katika kuamua na kupangilia mambo yake umemjengea sifa hata kwa viongozi wakubwa duniani. Kifupi, hiyo ilikuwa ni historia fupi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Basi kwa leo sina la ziada, naomba tuishie hapa. Kikubwa na kukumbusha, kama bado huja subscribe uweze kusubscribe ili uweze kupata vitu vingi ambavyo bado haujapata kuviona, ila kuna video nyingi sana, naomba upite uweze kuziona. Basi mimi sina la ziada, naitwa Jebson.